Haikuwa rahisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kuna watu wametoka kwa njia za Mungu kwa sababu ya mambo wanapitia. Wakina Shadraka walipitia mambo makubwa. Ukiangalia Danieli, kuna wakati waliambiwa waende wakule chakula ya mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa anataka vijana ambao wamenawiri mahansa. Danieli akamwambia, mimi sitajitia unajisi na chakula ya mfalme, tutakula mtama. Kama Mungu yupo, tutakula mtama na tutanona. Utakula sukuma, utakula omena na utanona kwa jina la Yesu. Sio lazima eti nyama hata inaonyesha kwanza nyama inafurisha miguu. Ndio maana unaona watu wanafurafura mguu. Achana na nyama. Kula sukuma kwa wingi. Haleluya. Kula mboga za majani kwa wingi. Nikisoma nilikuwa naimbiwanga tukimaliza class 7 tulikuwa tunafanyiwa sherehe. Na pia kina mama, kina baba, msisahau chakula bora cha kujenga mwili, samaki, mayai na maziwa. Hiyo ndio chakula mzuri. Unaenda kukula nyama hapo ya ngamia, ya umbwa, unafikiria eti ni kunona unanona. Wapi hakuna. Kuna watu wanakula kunona si kukula, kunona ni kuridhika. Roho yako ikiwa na amani unanona tu. Bwana apewe sifa. Kwanza kama mimi ni vile nimeitwa pasi. Ni si mambo ya kufasti fasti. Mimi nimechukua mwili wa kunona. Mimi. Hey, wewe. Ungeona babangu mdogo alikuwa anafanya kazi hapa, alikuwa anaitwa Mafuta. Alikuwa mkubwa. Mafuta. Alikuwa anaitwa Mafuta. Mkifunga bolt ya baiskeli, mkifunga huwezi, akishika huwezi funga, maana ni akishika ni kama ameshika kachawa. Sasa nilikuwa na hiyo mwili. Wale wangeniona zile picha nimepost, kuna mahali nimepost nikilima. Nilikuwa boxer. Miaka hiyo nilikuwa na 72 kg. Ulikuwa na nilikuwa natoshana aje? 72 kg. Nilikuwa nikitembea hivi mpaka hizi zinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi waliona hiyo picha nilipost hapo nikilima? Hamkuona kwa na kinyasa na t-shirt ya white. Unaonaje hiyo mkono? Eh? Kwa big, alafu nilikuwa mrefu bwana, sijui hata nilikuja kuwa mfupi aje. Nilikuwa mrefu, nilikuwa natoshana mrefu kuliko Emmanuel. Nilikuwa 72 kg. Sasa mwili wangu ulikuwa ile ya kufura. Na si eti nilikuwa nakula sana. Asubuhi tu nilikuwa nakula mayai mbili ya kienyeji ikiwa mbichi. Kila asubuhi mayai mbili ya kienyeji. Ikiwa piga tu hivyo unakunywa unasonga mbele. Kwa mkubwa. Sasa alafu nije nijipee stress hapa na kufast kila saa. Kufast, kufast na wenye wanafasti hata wafastiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini bado nikakasa, bado nikasema Mungu, kwa sababu umeniita, Bwana najua utatengeneza njia. Hallelujah.
Amen.
Usi give up. Amen. Danieli akamwambia hatutakula chakula ya mfalme, eti tujionyeshe kwa mfalme, tutasimamia Mungu wetu. Tutakula maji na mtama. Alafu utuangalie after 10 days. Wakakula mtama, yule mpishi akawapatia mtama, maana mfalme alisema watafutiwe vijana wawekwe mahali, wachinjiwe, wakule vizuri. Ndani ya sijui ni muda gani, hapo watolewe vijana wazuri. Wao wakamwambia tupatie mtama na maji. Alafu after 10 days utuangalie. Wakamaliza after 10 days. Jamaa kwenda kuangalia, akakuta wamenona kuliko wale wanakula vitu vizuri. Akawaambia basi endeleeni namna hiyo. No pimples, no vipodozi. Ni mnajipodoa podoa hapa kwa sababu hamna Mungu. Hapo kajipake mafuta ya kukamua, songa mbele. Nyanya kama ni nywele jipake avocado, mayai, chukua maji osha, mwambie Mungu chana nywele, Mungu naenda. Mnajipodoa, mjipake unga, mjisugue ngozi yako itoke. Mungu alikuwa mjinga akigusa na hiyo ngozi wewe. Ujipake damu, utoe hizi nywele Mungu alikuweka huku, upake na biro pen. Uvae uweke kucha refu kama za muosha maiti, eti ndio unapendeza, unakaa katuni. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa jamaa walikula mtama na maji. Walipomaliza siku 10 walikuwa very soft. Haleluya.
Amen.
Geukia mama kwa hapo mwambie acha, wachana na kujaza mafuta kwa nyumba kama uko na chemistry ya kuuza dawa. Hata hizi vibeti za mama ukiangalia sasa hazikosangi mafuta na mattress, imekata mattress kwa nyumba mmebeba una vioo hazikosangi huko ndani. Na poda. Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
In fact Mungu ni mzuri, Mungu tu hizo nywele angeweka kama za wanaume tu sisi. Ndio maana unaona Afrika mnajisumbua, mnafunga manywele ya farasi kwa kichwa. Mungu alisema Afrika si wanawake nywele zao ziwe fupi, nyinyi mnataka zirefuke.
Za wazungu na za China ndio Mungu alisema zirefuke. Zenu ndiye mnang'ang'ana mnaweka kama kuna mtu wa saluni hapa, msinitupie mawe, siharibu kazi, lakini ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mnaongeza makia za farasi sijui na nini, eti kuwe na rasta zimewekwa. Mungu hakuwa mjinga akisema uwe na nywele ndefu, uwe nywele fupi. Kwa na fupi. Haleluya.
Amen.
Sijui mnapaka sijui nini eti mpaka siku hizi nasikia nywele ziko na mbolea. Kwani imekuwa mahindi. Eti mnapaka ndio zimee. Alafu sasa naye Mungu alivyo mzuri, the more unapaka mbolea ndio zinakuanga ngumu. Zikisimama hivi ni kama zimechanuliwa na moto. Zinakuwa ngumu. Ndio maana unaonanga nywele za watoto wadogo ziko very soft kwa sababu katoto ni very innocent. Haleluya. Watoto, angalia nywele ya mtoto mdogo iko hata kakizaliwa inakuanga soft, anapelekwanga saluni. Lakini nywele ukiona ni kama imepigwa shampoo. Au akishakuwa akifika saizi yao linakuanga ni ngumu namna hii. Kwa sababu ilishakuwa ni giant. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Halo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajaribu kuitunza ikue, the more unaitunza ndio ukichanua hivi. Kwa nini unachanua kwa kijana zinabaki nywele tupu kwa hiyo kijana? Alafu Mungu akiona umemsumbua anafanya sijui wadudu wanakuanga huko, unaanza ndio Mungu anakuonyesha wewe ni mjinga, wachana hiyo nywele ikae namna hiyo. Unajisumbua juu ya nini? Ah, jamaa walikula mtama, wakakula mtama na maji na wakanona. Naamani akaambiwa aende ingia kwa hiyo maji. Hiyo maji ilikuwa inanuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaingia akasikia inanuka, akauliza kwa nini mtu ameniambia niingie kwa maji kama haya? Amekosa maji Israeli yote, maji yenye iko na harufu nzuri. Wale watu wakamuuliza, angekwambia ufanye kitu kingine, si ungefanya? Akasema yeye. Kwa hivyo hata si kupenda kwake, ni watu wa mkono walimsukuma. Haleluya.
Amen.
Nikanyange matope niende kanisani. Sasa, hey. Haleluya. Mama unasuka nywele ya 1500 na hujanunua hata kiti ya chachi ya 500. Hizi kiti 500. Na muulize hii kitu umekalia umenunua moja. Hakuna. Hapo akikuja kanisani. Oh God, remember me my father. Remember my family, dear Lord Jesus. Oh rabashaka rabashanda raba. Reka shaka rabashanda raba baba. Na unatoka na hiyo maraba yako unaenda nayo huko tu. Hakuna majibu inakuja. Kwa sababu hauna kitu cha kukutetea. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na kitu ya kujitetea. Wakasema hata moto iongezwe 7 times hatutaogopa, tuingize kwa moto, kwani iko nini? Wakaingia. Leo tajiri yako akwambia ninakufuta kazi. Haki ya apostle, nimeambiwa ninafutwa, si uombe tu. Si akufute. Kwani amekupatia pumzi ya kuishi dunia? Sasa haki akinifuta nitaenda wapi? Kabla hujaandikwa ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa unakula wapi kabla hajakuandika? Umeishi miaka 5 huna kazi, ulikuwa unakula na unavaa. Sasa amekwambia tu unafutwa, unaanza kupiga hesabu. Aki nikifutwa sasa nitakula wapi? Wachana na hiyo. Walimwambia Mfalme Nebukadneza hata kama Mungu. Ilikuwa ni mstari wa ngapi? Ninapapenda hapo mahali sana. Niwekee hii soda nikunywe. Hata makeup imekuwa moto. Imekuwa moto ama. Fungue hiyo soda wewe. Weka hivi. Weka kwa glass pale. Ni baridi. Yanaoshika vizuri. Na ukipanda hapo ache 1000. Siku hizi ni kwa kisirani sana. Hii knowledge yote nawapatia na hakuna kitu. Ilikuwa fasi
Mstari wa 18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme.
Mstari wa ngapi?
18.
Ngoja nisome hapo. Kuna hizi zenu za Kariobangi saa nyingine. Ni Danieli ama ni
Danieli 3.
18?
Ndio.
Sikiliza yangu inasema hivi. Tuanze ule mstari wa 17. Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka kwa mikononi mwako, e mfalme. Namba 18. Lakini ikiwa hatatuokoa,
Hata tuokoa,
e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutatumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
dhahabu.
Unasikia vile wanasema?
Aha.
Ikiwa hata kama hatatuokoa, hatutainamia hiyo sanamu yako.
Ndio. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hatatuokoa. Sikiliza, si lazima uombe Mungu akupatie. Hata kama utaomba na Mungu akose kukupatia, atabaki kuwa Mungu.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu moja mimi nasema, hata ile maombi nimeomba yote, Mungu kama hajaitimiza, sitawahi badilika. Hata itokea kutokea, hata niingie kwa kaburi, hata waniwekee risasi kwa mdomo, sitawahi badilika. I am ready to die before Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor, nimeomba sana haki, sasa ninaomba tu mwambie Mungu haki anikumbuke. Una nini cha kukukumbuka? Una nini cha kukukumbuka? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakina Shadrach, msimamo wao ulikuwa unawatetea.
Aha. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wakaona sasa wakina Shadrach imeshindikana, wakaingia kwa Danieli. Maandiko inasema Danieli akapata kibali machoni pa watu wa mkono wa mfalme, wakaona huyu